Na wanahabari pia wote kwa ujumla, tunaelekea katika mchezo wa kesho wa kundi B ambao utapigwa saa 2 usiku katika uwanja wa Amani Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo pia wa michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo kesho itakuwa ni kati ya Simba dhidi ya APR saa 2 usiku. Na kuelekea katika mchezo huo, hapa tupo na kocha Suleiman Matola atatueleza sasa kwa niaba ya kikosi cha Simba wamejitayarishaje kuelekea katika mchezo huo siku ya kesho. Kocha Matola, karibu sana. Kesho mnacheza na APR, bila shaka utakuwa ni mmoja kati ya mchezo mkubwa sana kesho. Umejiandaje kuelekea katika mchezo huo?
Ni kweli baada ya kumaliza mechi ya jana tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo kama ambavyo ligi ilivyo. Ukimaliza mechi ya leo baada ya siku moja unajiandaa kwa ajili ya mechi nyingine. Kwa hiyo tunaangalia muda ukiwa ni mfupi sana. Kwa hiyo nafikiri maandalizi yetu tumeyafanya leo asubuhi vizuri kabisa baada ya mechi ya jana, kwa sababu tunajua APR sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu ambayo kiukweli ina wachezaji wazuri wazoefu. Tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo maandalizi yetu yamekwenda vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu kwamba hatuna injury hata moja na wote tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Asante Matola. Wanahabari, nakaribisha maswali kutoka kwenu kwa kocha Matola kuelekea mchezo wa kesho. Karibu, jitambulishe jina lako na chombo.
Asante mwalimu, naitwa Alhadi Zuberi, natokea Ayoma TV. Kucheza jana, mapumziko leo, kesho tena mnacheza, kuna namna inawatengeneza utofauti kama timu?
Mashindano kama haya yapo kwa sababu ukiangalia ligi yetu unacheza leo, baada ya siku mbili tatu unapata mechi, lakini kuna mashindano ambayo yanakuja baada ya siku moja na mechi. Kiukweli ni magumu, ni magumu na inatupa wakati mgumu kwa sababu unakuta kama leo kuna wachezaji wengine wamekuwa, kwa hiyo lazima mwalimu uweze kubadilisha baadhi ya wachezaji kwa hapa na wengine, lakini tumejiandaa kwa sababu tulijua hichi kitu kipo, tumefanya maandalizi yake kwa kuweza kukabiliana nao na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mashindano haya.
Kuna swali jingine kwa mwalimu? Karibu sana.
Mwalimu, naitwa Mwajuma Juma, natokea gazeti la Zanzibar Leo. Tumekuwa tukishuhudia baada ya kumalizika kwa mchezo, mwalimu huwaita wachezaji uwanjani na kufanya training.
Kwa sababu tumesema kwamba hatuna muda wa maandalizi, kwa hiyo tunapocheza mechi, kwa sababu na siku moja kuna wachezaji wale ambao walikuwa hawakucheza, kwa hiyo na wao wanaandaliwa kwa ajili ya mchezo ujao, na ndio maana tunafanya mazoezi baada ya mechi ile kuisha kwa wale ambao hawakucheza au wachezaji ambao wamecheza kwa muda mfupi sana. Kitu kikubwa kwa sababu gani? Kwamba wawepo vizuri kwa ajili ya mechi ijayo. Hatuna tena time ya mazoezi.
Swali la mwisho nitakaribisha. Karibu sana mzee hapo.
Naitwa Reva Kazungu wa Radio 10 ya Kigali, Rwanda. Namuuliza Seleman Matola, kocha msaidizi, mmeweza kuifuatilia timu ya APR ambayo mtacheza nayo au mnaichukuliaje kama timu ya sijui ni fafanuzi, mnaichukuliaje kama timu pinzani mtakayocheza nayo kesho?
Kiukweli mimi nimeanza kuijua APR toka nacheza. Ni moja ya timu ambayo ni timu nzuri ambayo inaweza kuwa na wachezaji wenye vipaji vingi sana na yenye ushindani. Vile vile sisi tunaichukulia APR mechi hii tunaichukulia kwa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia APR ina baadhi ya watu ambao walikuwa kwetu sisi, mfano kama kocha wa viungo Adel yuko APR, ni mtu ambaye anatujua sisi. Kuna midfield yule Msudani yupo kule. Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wako vizuri na ni watu ambao wana mikakati, ni watu ambao sio kuimba. Kwa hiyo sisi mechi hii tunaichukulia umuhimu mkubwa sana kwa sababu tunacheza na watu ambao ni katika level yetu sisi Simba. Kwa hiyo tunaichukulia umuhimu sana mechi hii na tuhakikisha lazima tunafuata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kocha Suleiman Matola, nakushukuru sana na nikutakie mchezo mwema siku ya kesho. Asante.
Asante sana.
Manasik Hajj wal Umra, taasisi bora ya kusafirisha mahujaji kwenda Maka na Madina kwa ajili ya ibada ya haji na umra. Manasik inawapa huduma za kipekee na zilizo bora kwa kila mwenye uhitaji wa kwenda haji na umra. Dola 5800 tu zinatosha kupata huduma zote za haji, kwa maana ya usafiri ukiwa Maka na Madina, hoteli iliyo bora, ihram kwa wanaume na jilbab kwa wanawake, chakula, mahema na mnyama wa kuchinja.
Gharama za kuijiwa ni dola 2000 tu. Mwisho wa kujiandikisha ni Shabani 15, 1445 au tarehe 25 Februari 2024. Na pia kuna mashekh wenye uzoefu wa hali ya juu waliokwenda hija zaidi ya mara moja. Kwa mawasiliano zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @ManasikHajj wal Umra, au wasiliana nasi kwa simu namba 0754 88 44 47 au 0742 88 83 33. Manasik Hajj wal Umra, haji bora kwa kila Mtanzania.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Ah, utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.